Wakazi wa Mtwara?
Wakae mkao wa kula, maana shughuli ya baadaye sio ndogo. Tunaonyesha huo ukorofi wa Kimakonde.
Eh?
Ukorofi wa Kimakonde lazima uonekane.
Au vipi? Okay, sawa. Sio mbaya lakini, sio mbaya lakini. Hebu tuende akapela dakika 0.
Na vile unanikoshaga na data mwenzako, the way you love me, love me, nakonda mwenzako. Tumeumbwa wawili wili, awe ndo moja mimbili mbili, sijenoshaga pilipili mipa chako.
Ako, oh,
Oh, nobody can interfere my love, nobody can love you like I do.
my love like I do.
Nobody interfere my love, baby, nobody, yeah.
Yeah.
Nobody interfere my love. Nobody can love you like I do. Nobody interfere my love, baby, nobody, yeah.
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 Bana, huyo ni Anjella First Lady kutokea Konde Gang. Wewe ni mwanadada pekee pale pale mjengoni. What do you feel kuwa Konde Gang?
Najisikia furaha, najisikia amani, najisikia kuheshimiwa. Yeah.
Yeah. Okay, sawa. Ukimwona Chopo unaona nini?
Yaani meneja wangu mimi namheshimu sana, namkubali sana.
Yeah.
Yes.
Okay, sawa. Ukimwona Ibra?
Ni kakangu ambaye mazuri mengi nini, si unajua kama familia.
Okay.
Yes.
Sawa. Game inakuwa kila siku. Anjella anakuwa kila siku. Unajua na wapi?
Wa kimataifa. Yes. Sio wa hapa, Anjella wa hapa. Yeah.
Tunakuwa na tu yale tukoni unasafiri sana kwa maana ya nje ya nchi, Kenya, Uganda na nini na nini, tunakuona tu Bongo unazunguka na nini. Yaani ukiona watu kama kina Zuchu, Nandy wanatoka nje ya Bongo, nini ambacho una feel?
Sana sana inakuja unatamani na wewe ufike pale. Yes.
Kwa hiyo unatamani kuona kufika kama pale ambapo Zuchu amefika.
Tena zaidi ya hapo.
Nandy pia.
Yes.
Okay, sawa, tukutane na Ngwanda sijaona.
Kama kawaida.
Yeah. Okay, sawa, haina noma.
Oyo oyo.
Tutarajie collab yako na Ibra.
Very soon inshallah.
Ibra ana nini special ambacho pengine baadhi ya wasanii hawana?
Nachokiona mimi kikubwa, kwanza ana kipaji cha kwanza, cha pili ana nidhamu.
Anaheshimu. Yes.
Hicho ni kitu kikubwa ambacho nakiona kwake. Kwa hiyo mimi nachotaka kumwambia aendelee tu hivyo hivyo.
Bado moja, bado moja, bado moja, bado moja, bado moja, tutahitaji
Okay. Hebu pita humu kwanza. Hebu pita humu.
Haya maneno ya watu lelelelelele jimwaje mwaje mwaje lelele lelelelele jimwaje mwaje mwake lelele
Standi bana.
niambie kuongea wapuuzie, nitauboresha boresha, nitauboresha mie. Nasema penzi koleza, baby koleza, hawatuoni wana makengeza we.
Yeah. Bana, hizi burudani ambazo unazosikia mjengoni, baadaye hivi tunakutana na Nangwanda sijaona kwa mtonyo wa buku tatu tu za Kitanzania wana, tutaenjoy pande ile, alafu kila kitu kitakuwa poa sana bro. Kwenye mic chap chap hiyo
Yo yo yo.
za kichwa.
Kama kaa shwari.
Kama kawa. Alhamdulillah.
Karibu Mtwara mzee wangu.
Asante sana.
Yeah. Hivi kile waga nawachanganya sana kile na chini, sijajua kwa nini.
Yeah.
Yaani kama mnakuja mnafanana fanana hivi mnakataa.
Kwa nini?
Wachambuzi hao.
Eh? Karibu sana mzee wangu.
Shukrani sana.
Mtwara tuje kuona kona mara yako ngapi?
Hii ni mara ya pili, mara ya pili kufika Mtwara.
Okay, kwa hiyo hii ni kama rasmi kwa ajili ya kupanda stage na kuenjoy, ama vipi?
Yeah. Kabisa kabisa.
Karibu sana wakazi wa Mtwara na kusikiliza right now chap chap nini ambacho kinakwambia.
Shukrani sana. Kikweli kaka zangu wameshaongea mengi, lakini kikubwa tu ni kwamba wakazi wa Mtwara, mashabiki wa muziki wetu wa Mtwara wajiandae kwa burudani nzuri tu.
Tuko pamoja na mdogo wetu, ndugu yetu Ibra, tumekuja kumsupport. So wakae tayari tu, wawe tayari kwa burudani nzuri. Nafikiri kaka zangu wameshaongea mengi hapa.
Okay. Haina noma. Nashukuru sana mzee.
Shukrani sana.
Yeah, bro, kwenye mic. Stan Bakora.
Naam.
Mzee wa kipindi. Stan Bakora, mimi washikaji ambao wako humo mjengoni wanataka wacheke kidogo.
Awacheke kidogo.
Nataka wacheke kidogo, yani waenjoy kidogo.
Mi kwanza ni wakaribishe kwa namna moja ama nyingine watu wengi waje Nangwanda, kwa sababu itakuwa ni mara yangu ya kwanza kufika Mtwara tangu nimemaliza chuo. Nimegraduate jana. Na ambao watafuatilia Instagram yangu wataona niliposti ambayo nilikuwa kwenye graduation. Nimemaliza procurement and supply. Mungu mkubwa, kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini mimi najua binadamu hamkosi maneno, lakini cha kushukuru na kuwaomba watu waje kwa wingi, kwa sababu balaa ambalo linaenda kutokea leo ni kama vile umnunulie, yani unaanza mahusiano na dem alafu ndani ya wiki hiyo hiyo anaibiwa simu. Kwa hiyo jukumu ni la kwako wewe, kwa hiyo watu waje kwa wingi, tukutane. Tumekuja pale kitovu cha Ibra kilipozikwa, pale Ibra ambapo alivishwa dawa za kiunoni na mkononi. Ndio leo tunaenda kuharibu pale Nangwanda Sijaona. Watu waje kwa wingi sana.
Kwa hiyo washikaji waapie kwa wingi sana Mtwara.
Watu waje kwa wingi ambao wanataka kuniona live na wengine, kwa sababu nina kitu na najua nitafika mbali.
Utafika mbali.
Yeah, of course una kitu na utafika mbali zaidi.
Yeah, nashukuru sana bro. Na mimi ndo msanii wa kwanza kutembea nchi tofauti tofauti.
Yeah, mzee. Kwenye mic yo. Inakuwaje bro? Kama kawa. Shwari.
Bana, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Karibu sana Mtwara.
Namshukuru Ibra, nashukuru Konde Gang na washukuru ninyi pia kwa sababu Mtwara mimi imekuwa kama home sasa hivi.
Yeah. Una feel aje kuwa mara nyingine tena kuja Mtwara?
Ni shughuli kubwa tu. Leo ni sikukuu, leo ni Chinga Day. Wote tunakutana ndani ya Nangwanda. Hakuna kingine zaidi ya burudani na mtoto wenu kaishakuwa sasa. Kwa kaja kwa ndugu jamaa na marafiki wote tukutane ndani ya Nangwanda.
Okay.
Yeah.
Chibaba wewe muandalie nini naona Mtwara?
Bila zawadi nyingi, wote wajua hapa wanajua kabisa nimekuja na sato mkubwa tutamla.
Hatari sana. Tuko na Barnaba kama kawa bro.
Mungu ni mwema sana.
Mission yaje?
Alhamdulillah kwa kweli.
Mambo yanaenda.
Super tu.
Tulikuwa Nairobi, Tukadrop, Nao ni Mtwara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Karibu sana.
Mungu ni mwema.
Mtwara mara ya ngapi?
Mara nyingi sana.
Unakuja kuja eh?
Mara nyingi sana.
Okay, sawa. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Tuambie nini ambacho umewaandalia wakazi wa Mtwara siku ya leo pale Nangwanda Sijaona.
Kama kaka alivyosema, leo ni Chinga Day na sisi tuko wote hapa kumuunga mkono Ibra. Na hapa ni nyumbani kwao, amekuwa hapa, amecheza hapa, ameenda Dar, amelima, amepata mavuno, anarudi nyumbani kufurahia kile alichovuna pamoja.
Yeah.
Na sisi kama makaka hatuna budi kumuunga mkono.
Okay.
Kwa hiyo na hatujaja kumuunga mkono tu, ni Konde Gang imetulipa.
Yeah.
Kwa hiyo tumekuja kulipa deni. Kwa hiyo tumekuja kulipa deni kaka.
Okay, kama brother, kama kaka, nini ambacho ungependa kumwambia Ibra kwenye hii siku yake ya leo?
All the best kikweli. Mimi Ibra ni ndugu wangu, nimemshuhudia safari yake na I'm really glad and I'm really proud. Kuna new generations wanafanya vizuri na kwa Ibra level yake ukiona na mambo makubwa haya anayofanya, tukusanyisha tu kama sisi hapa. Hiyo ni heshima kubwa. Na sisi tunavyo support mtu au hata Harmonize tulikuwa support na Konde Gang. Ni aone mtoto amekuwa amefika sehemu anaweza kufanya mambo makubwa kama haya. Sio vitu vidogo, mambo tumeweza kuwashuhudia shuhudia, watu wengine hata wengine wanaweza kufanya. Kwa hiyo sisi tunafarijika kikweli kuweza kutukusanyisha pamoja na mara nyingi hata tukutane pamoja. Kwa hiyo hii ni baraka kweli kweli, kachana tu burudani, lakini ni baraka, fursa nyingi sana kwa kina mama pale.
Yeah.
Na biashara zingine zinaendelea, boda boda wako pale, mama nimeona amefunga mabanda ya kuku baadaye.
Sure.
Kwa hiyo really glad to be here. Ibra hii kitu amefanya ni kubwa sana. Kwa hiyo all the best kwake, movement iendelee, mambo makubwa kiasi tupige na manje ya nchi yani. Ndio ninachomtakia yeye.
Yeah.
Unamwona wapi Ibra?
Mbali kaka. Ni mwimbaji huyu au unge.
Basi sawa, tunashukuru kwa timu yako bro.
Nashukuru sana.
Chap chap bro kwenye mic.
Chede.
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 Chede kama kawa mzee. Shwari. Karibu sana Mtwara. Mara ya ngapi mzee wangu?
Mara ya pili.
Mara ya kwanza.
Mara ya pili.
Mara ya pili. Ulikuja lini ulikuja?
Nilikuja hivi kwenye safari moja hivi, nilikuwa nimemsindikiza boss kiasi, tulikuja kama familia wote pia. Yeah, lakini nafikiri ni mara ya pili hapo.
Okay.
Yeah.
Karibu sana Mtwara.
Shukrani.
Nangwanda sijaona, tunaenda kuijaza Nangwanda. Nini ambacho washikaji wanakusikiliza kutoka mtaani?
Yeah.
Nini ambacho ungependa kuwaambia?
Ni surprise kubwa sana kuja kumsindikiza mwanafamilia mwenzangu, pia na feel proud. Na pia yani kuna hii harakati ambayo anaifanya Ibra inanipa nguvu pia. So Nangwanda pale tukutane watu tuijaze ile Nangwanda.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Watarajie nini sasa wana?
Atarajia vitu vikubwa sana. Voko nini, maana unajua tumekusanyana waimbaji watupu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo moto utawaka.
Okay.
Yeah.
Tunaenda kuiunguza Nangwanda.
Yeah, tunaiunguza vibaya mno.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, nashukuru kwa time yako bro.
Okay.
Yeah, chap chap Amber Lulu.
Yo, what's up?
Facebook.